Wa kulia juu. Kama kuna mtu hajanyoosha, piga kwenzi, huyo ni kolo. Kulia. Leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Twende,
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
twende.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Ndugu zangu wa Vingunguti, kwanza niwapongeze kwa kukubali kufika mahali hapa kwenye jua kali. Mnatusubiri ni sisi, hakuna tunachowalipa, lakini Pacome atawalipia. Pacome atafanya nini?
Atalipa.
Lakini vile vile nimepokea salamu kutoka kwa Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Anazo salamu kuu tatu. Salamu ya kwanza ni tiketi ya kwenda uwanjani. Wale Waarabu walituvizia tukiwa kwao, wakatupiga ngumi za tumbo. Rais akasema wakija hapa na sisi tufanye nini? Tutawapigaje ikiwa hatupo eneo la tukio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima tufike kwenye eneo la nini?
La tukio.
Wale Waarabu najua mnafahamu namna ambavyo wanashangilia. Wale Waarabu wao walipata advantage ya kushangiliwa. Kwa hiyo kama Pacome atakwenda kucheza bila mtu kumshangilia, maana yake tumemdhulumu Pacome. Hebu msikitikie ambaye hatakuja. Jambo la pili ni kadi za wanachama. Hivi majuzi GSM alisema yuko tayari kutengeneza uwanja, si ndio?
Ndio.
Mwaka robo, miaka kadhaa iliyopita, Mwakarobo mnamjua?
Tunamjua.
Mwakarobo ni nani?
Wale wale makolokunyo wenye husda.
Mwakarobo bwana aliambiwa, kuna mtu alimwambia nakusaidia kufyeka uwanja, akamsaidia kufyeka uwanja. Mwakarobo alivyo mbumbumbu akamwambia huu uwanja na uita kwa jina lako. Yaani kufyeka uwanja unamkabidhi mtu uwanja.
Tusikitike kidogo.
Hebu tusikitike kidogo jamani. Sasa GSM amesema yeye hafyeki uwanja na hatuendi kukaa maporini. Sisi hatukai nje ya mji, tunakaa katikati ya mji. Sisi ndo wajanja mji. Sisi ndo nini?
Wajanja Town.
GSM akasema hapa hapa katikati ya mji nashusha uwanja. Hebu nyosha mkono juu. GSM yuko Salamanda, hakikisha mkono wako unauona huu. Alafu wote kwa pamoja tunaita GSM. Twende.
GSM, GSM,
Twende. Hivi kweli mkiita hivyo atasikia kweli? Hebu twende tena.
GSM, GSM, GSM.
Twende tena mpaka sifike tano za makolo. Kwa hiyo anasisitiza kama GSM anaweza kutoa mabilioni ya fedha kutengeneza uwanja, kwa nini sisi tushindwe kutoa shilingi 29,000 kulipa kadi ya wanachama? Na hilo pia tusikitike. Kama kuna mtu ambaye hana kadi ya wanachama, muulize wewe mwenzetu au Mwakarobo ambaye hajielewi.
Wewe mwenzetu, wewe mwenzetu au Mwakarobo?
Hebu muulize. Inawezekana ni Mwakarobo afu hujielewi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndugu zetu wa Kilinet wapo. Kwa hiyo tunawaomba sana yule ambaye hana kadi ya wanachama. Klabu ya Yanga ni klabu namba 3 barani Afrika kwa kuwa na wanachama wengi zaidi. Tujipigie makofi. Kuna timu ina walozi wengi kuliko wanachama walionao. Si mnawajua jamani? Yaani wao hawachezi mechi bila ulozi, si mnawajua jamani?
Tunajua.
Sasa sisi tuna mashabiki wengi ambao wako tayari kwa ajili ya klabu yao. Kwa hiyo tunawaomba sana, kama wewe kweli ni mwanachama au ni shabiki kipenzi wa klabu ya Yanga, Hakikisha una kadi ya nini?
Wanachama.
Klabu ya Yanga ndio klabu ambayo imetajwa kufuatiliwa zaidi barani Afrika. Tujipongeze kwa hilo. Tumetajwa kuwa na wafuasi milioni 35. Si ndio?
Ndio.
Lakini ndio klabu ambayo inafuatiliwa zaidi YouTube ikiwa ina views milioni 97. Kazi yote kubwa hii inafanywa na rais wa Yanga akisaidiana na management yake pamoja na ufadhili wa GSM. Hebu jiulize, katika hili ambalo linafanywa, wewe umechangia kiasi gani? Muulize mwenzio, wewe umechangia kiasi gani?
Wewe umechangia kiasi gani?
Wako wafadhili na wadhamini ambao wamekuwa wakisapoti klabu hii. Tuna wenzetu wa SportPesa, si mnawajua jamani?
Tunajua.
Juzi kuna mtu kapiga milioni 265, si ndio?
Ndio.
Hawa SportPesa ndio ambao tunategemea watuletee pesa, si ndio? Kwa hiyo vile vile tunapaswa tutambue kwamba klabu hii inahitaji fedha kutoka kwa wadau mbalimbali. Mdau namba 1 ni wewe, mdau namba 2 ni viongozi ambao wako, mdau namba 3 ni mchezaji ambaye tunamsajili. Huyu Pacome mnamuona, si ndio? Kule Ivory Coast walikuwa wanauliza mbona hachezi? Mbona haitwa Ivory Coast? Hivi kama sisi hatuna pesa atabaki kweli?
Habaki.
Atabaki kweli?
Habaki.
Kwa hiyo lazima tuwe sehemu ya hawa ambao wanaunga mkono klabu yetu. Tuna mchezo mgumu, Waarabu sio wepesi. Ni timu ngumu, ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, lakini sisi vile vile ni moja kati ya timu ambazo zina uwekezaji mkubwa vile vile. Ndio maana tuna jeuri si ya kufyeka uwanja, jeuri ya kujenga uwanja. Si ya nini?
Kufyeka uwanja.
Ni jeuri ya nini?
Kutengeneza uwanja.
Naomba turudie, si ya nini?
Kufyeka uwanja.
Ni ya nini?
Kutengeneza uwanja.
Wanaotengeneza uwanja si GSM peke yake, tunapaswa sisi pia wanachama tuwe sehemu ya kutengeneza nini?
Uwanja.
Kwa kuhakikisha tunakuja uwanjani, tukifika hatua robo fainali tunapata mamilioni ya fedha ambayo yatasaidia kwenye uendeshaji wa klabu na ikiwemo kutengeneza uwanja wetu. Sasa hapa tunaye meya, si ndio?
Ndio.
Nimkaribishe meya aje atusalimie kidogo. Amesema atatoa magari ya kwenda uwanjani.
Asante.
Kuna ndugu zetu wametoka Mwanza, kuna ndugu zetu wametoka Mbeya, kuna ambao wametoka Rombo, kuna waliotoka Ikwiriri, kuna waliotoka Swibwiru, wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mechi.
Ndio. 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 Ndio.
Vingunguti mpaka Mbagala tunatembea, lakini meya amesema anakupa nini?
Ndio. Gari.
Hebu sikitika kama hutaenda uwanjani. Hebu sikitika tena kwa mara ya pili. Sikitika kwa mara ya tatu. Sikitika kwa mara ya nne. Sikitika kwa mara ya kolo.
Aya.
Kwa hiyo tunawaomba sana sana tusiwaachie kina Pacome hii mechi. Kuna ndugu zetu ni wachambuzi wazuri kweli kweli. Hivi majuzi wakati tumetoka sare na Kagera zikaletwa propaganda. Tulivyoshinda goli 1 zikaletwa propaganda. Tulivyoshinda 2-1 zikaletwa propaganda. Tuliposhinda 3 wamenyoya, sio?
Ndio.
Jana tumeshinda 5, wanasemaje?
Wamenywea.
Tusikitike pia vile vile. Sasa tusiwape watu sababu ya kuleta nini? Propaganda. Makolo wanaiangalia zaidi Yanga kuliko
Makolo wamezima. Makolo! Makolo wamezima. Makolo wana wivu Makolo. Makolo